Yo yo, it's your boy Tom Man Never Die, mtoto Mungu LTZ. Leo niko na Tanga Boy Korogwe Finest.
Yo, mtoto Tabu, mjukuu wa Bibi Nesi.
Huyu ni Boshoo Ninja kutoka Tanga, ila saizi yuko mjini Dar es Salaam.
Yo.
Ana miaka kibao sana mwanangu.
Yo.
Ndugu yangu, mpaka sasa tuna miaka mingi sana mjini. Nataka nijue Boshoo alikotoka mpaka sasa kuna kitu gani maybe amekipata kupitia muziki wake, au yeye mwenyewe anasema hiki ni kitu cha muziki nimepata.
Kila kitu nilichokuwepo nacho sasa hivi kinahusu muziki yani. Kwa sababu mimi nimetoka kwetu na maana nothing. Nilikuwa sijaja huku kusoma wala si kwamba nilikuwa na vyeti kwa kusema nimekuja huku kufanya kazi.
Yeah.
Kazi yangu iliyonileta huku ilikuwepo ni muziki. Kwa hiyo mpaka na survive, nalipa kodi, navaa jinzi, navaa raba. Hii yote ni maisha ambayo naendesha na muziki. Kwa hiyo still bado niko naendelea kupambana, naendelea kupiganisha, lakini kila kitu ambacho naona nacho sasa hivi ni matunda ya muziki. Hata kujuana mimi na wewe ni kwa sababu ya muziki. Na hata leo niko hapa Makambako ni kwa sababu ya muziki.
Yeah, sure.
Kwa hiyo muziki ndio kila kitu for now kwangu.
Muziki ni kila kitu, lakini muziki ambao tunaofanya kwa kina Boshoo kidogo mabeef mengi nini, punchline kibao sana Boshoo zinafanya anaenda na watu wanamzungumzia mno kwenye hilo swala. Hivi Boshoo kwa nini aliamua kufanya muziki wa hivi kwamba yeye tu abishane na watu kwa punch, wa mimi noma, fulani ajui?
Yeah. Hapana, mimi sifanyi muziki wa kubishana na watu kwamba nani ajui nani anajua. Mimi sipo huko. Kinachotokea ni hii ni rap game. Rap game na vitu vingi, kuna hizo battle, kujibizana, kuongeana maneno, yani ni kawaida. Kwa hiyo hiyo inatokea, ni part ya hiyo rap. Kwa hiyo sina maana mimi rap yangu nafanya ni ya kuchanana tu, na. Ndio maana muziki yangu ya mwisho nimefanya ni Bebe na Dayo, ngoma ya mapenzi, kuchiti na Rudi Music, yeah, pose, drill.
Yeah. Ngoma kali sana. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hizi kuchanana chanana mimi mkali vinoma inatokea sometimes, lakini sio kwamba ndo game yangu au ndo game yetu ni ya kuchanana tu, hapana.
Bwana Boshoo ameanza kung'aa sana, mashow kibao, mafiesta, mandege anapanda mpaka anafika sehemu sasa anatia kwenye ngoma na rap kwamba oya mimi ndo underground kwanza kupanda ndege. Boshoo bwana anasikia bwana alikuwa amekula sharp kwa Nchakali, kweli wangu?
Yaani kivipi?
Kwamba Nchakali katia mzigo, Boshoo afanye kazi, ngoma ziende mjini, anasimamia mchakato mzima na mziki mzima wa Boshoo.
Hapana, jamani, brother tu ambaye ana support, and kama unafuatilia vizuri, jaribu kufuatilia wasanii wengi. Jamaa yeye ni, naweza kutumia neno chizi, ni chizi hip hop. Yaani anapenda sana hip hop. Unajua eh? Yaani chizi hip hop, anapenda sana hip hop. Kwa hiyo mtu yote ambaye anafanya rap au anaimba vizuri na anajua mimi naweza kumsupport huyu, hata kumuunganisha na mtu au kumsupport afike studio au kumsupport kwa namna yote ile, anasupport kwa sababu yeye yupo muda mrefu kwenye game, ni rapper, amesha rap ngoma, ameshafanya na kina Fid Q, ni mtangazaji, ameshafanya kama mtangazaji.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua game na anasupport. Watu wengi sana wamesapotiwa na mimi ikiwa ni mmoja wapo. Hata Stamina aliwahi kuniambia, hata jina lake la Stamina amepewa na Nchakali. Kwa hiyo ni brother ambaye anasupport vijana wengi.
Ah, sawa sawa.
Kuna kitu kinaitwa Nchakali Product. Nchakali Product wapo vijana wengi hadi wakina Rapture.
Wengi sana. Ah, wakina Disaster wale hawajui.
Yeah. Sijui nimeongea
Lakini kwa upande wa Boshoo naona nilisikia sikia kwamba bwana kuna namna yani Boshoo alimzingua Nchakali na kaona udogo saizi bwana akafika mjini kama anajifanya anajua kila kitu, akaachana naye yani saizi amsupport Boshoo. Ni kweli?
Na sio kweli.
Hata tukisema tumpigie simu hapa Blaza Nchakali kwamba Blaza shwari nini unyama.
Fresh tu. Yaani yenyewe nakuja huku Makambako nimemwambia bro, nasafiri kidogo bwana, fresh poa, is my brother. Yaani is my brother. Alafu mimi na jamaa sijui niwekeje. Jamaa sio mimi tu. Yaani anamsupport mtu yote ambaye anajua anaweza kumsupport. Ana moyo safi yani.
Kwa brother yani ni kama Ruge.
Sijui, siwezi kusema hivyo, lakini ni mtu ambaye anasupport mtu yoyote mwenye kipaji, kiwe cha utangazaji, kiwe cha uimbaji, kiwe cha nini. Yaani mtu ambaye ukiwa una kitu na anaamini una kitu, jamaa na moyo safi atakuuliza wapi unakwama, ni kusupport kama ni studio, ni kusupport kama ni kukutanisha na mtu, kwa hivyo yani.
Yeah. Muda mrefu sana Boshoo yuko mjini na anafanya muziki, anajua ana kila kitu kwenye uandishi wake, kwenye miondoko. Kwa nini mpaka leo Boshoo hayupo signed kwenye lebo yoyote ya muziki? Ni kwamba hataki au deals hajaja mezani?
Issue sio kuwa signed au issue sio kuwa na lebo, issue ni kufanya muziki mzuri, vitu viende.
Yeah.
Though mimi siko kwenye lebo yoyote, na sio mimi tu.
Ndio.
Mimi naona rappers ambao wako kwenye lebo, mmoja sio wawili, lakini rappers wengine wengi wako tu wanahengea. Kwa hiyo for me, yes, kama unavyoniona, ndio maana leo nipo Makambako, kesho niko Tanga, kesho kutwa niko Dar.
Kwa wewe una hang hang bado.
Mimi still na hengeng, yani tunapiga huku na kule.
Uhuru huo.
Unajua?
Mara ya mwisho nimesikia wewe ukimjibu Disaster baada ya kuimba nime inspire the Boshoo the Maarifa the Rapture, ukaja ukajibu Boshoo, lakini kidogo kila mtu katafsiri tofauti kwamba Boshoo bwana ni kama kamdisrespect Blaza, kwamba kwa nini anza kupinga Blaza wakati Blaza anajua Disaster vina.
Blaza gani? Blaza nani? Ndo blaza wongo.
So Blaza Disaster ni mwana, ni mwanao.
Ni mwana.
Mshikaji.
Yeah. Dizasta bwana, mara ya mwisho nimeona amefanya naye kazi kwenye Stamina, akafanya underrated ile ngoma. Dizasta akapiga peke yake. Sasa nataka nijue, au maybe bwana Bosho kafanya mwamba asiwe naye, kwamba mwamba akasema tu kwamba wewe mimi hiyo video si
Kwa nini? Kwa nini mimi ndo nimefanya sija nini naye?
wewe ndo moja na mbili nyuma pale amekudisi, au kaongea akajitapa kwamba wewe mimi madogo hao nimewa inspire, alafu kaja ukabisha. Maybe akaona Bosho yumo humo, mimi nitakuja kesho kushuti.
Hamna hayo ya kusema kudisiana na nini nini. For me, mimi nimechukulia kama rap game. Sijajua yeye kachukuliaje, lakini kwa mashabiki unajua huwezi yani mimi siwezi kumpangia mtu nini afikirie.
Yeah.
Kwa kila mtu ana mafikirio yake, kila shabiki anatoa mtazamo wake. Kwa kila mtu alitoa mtazamo wake. And mimi sina noma na mwana, yani sina noma kabisa. Kilichotokea ni yani sijachukulia personal, ni rap game na maisha yanaendelea. Yeah.
Swali moja tu la kinafiki nikuulize, vipi brother Cholo anajua kwanza?
Ajui.
Cholo hajui kwa nini?
Hawana lolote.
Mbona anaandika kinoma?
Anaandika nini? Labda mistari ya pundamilia.
Kwa Cholo bwana, wewe mkiambiwa mkae sehemu sasa ndio muandike madistaki mtoe.
Siwezi kukaa sehemu moja na Cholo bwana. Yaani mimi Cholo kanizidi umri tu, lakini hajanizidi kuchana, hajanizidi muda wa kuanza kutembea kwenye ma interview manini. Yaani alichonizidi ni umri peke yake.
Maki
Lakini mimi na Cholo tuko sehemu tofauti.
kwa Cholo tuachane naye labda tu kidogo udili na watu wengine.
Yaani tumweke pembeni.
Kwenye muziki wako pia labda ushawahi kujaribu kuangalia watu ambao mmeishi kwa challenge ya muziki mkifanya madis kama wewe na Maarifa, wewe na Mbuzi Lunya, wewe na Mex Cortez.
Yeah, of course.
Mshawahi kukutana mkasema mfanye jambo labda kwenye ngoma moja ili sasa ndo muende mjini? Maana kama rap kweli mkiwa mnachallengeana kwa mistari ina manufaa, kwa nini msifanye hata ngoma moja iende mjini?
Of course yes, yani hicho sio kufanya na collab sio tu kwamba eti kwa sababu tu kuna nini kuna nini ndio watu wanafanya collab.
Yeah.
Collab inakuja kutokana na chemistry, aina ya muziki ambao labda mimi naweza nikaandaa muziki wangu na da humu akikaa Rashidi humu Maarifa ataua. Naweza nikamcheki mwanangu wapi, bwana tisha hapa. Lakini nadhani kwa mimi binafsi bado sijapata wimbo ambao naweza kusema huu nitamweka fulani, huu nitamweka fulani. Kama utafikia wakati nitapata wimbo ambao nadhani humu akikaa mtu fulani atatisha, na muapproach. Ndio maana mimi nina collab nyingi sana.
Basi naomba mimi leo niliweke sawa swala moja ambalo maybe inawezekana ilikuwa ni sosi ya Bosho na Mex Cortez kutokuwa sawa, kama kwa hakuna usawa tuweke sawa leo.
Yeah.
Mex bwana, mara ya mwisho ni 2020 niliongea na Mex bwana kuhusu Bosho, akasema bwana Bosho bwana hajui kuchana, hana uandishi mzuri. Bosho naye bwana akasema Mex hajui, ila kile ni kizungu tu, ila anachokichana sisi tukielewe. Sasa nataka nijue wewe na Mex kwani kuna amani kweli mpaka saizi kutafutana nini au ule brothers ya upo?
Hatuwezi kutafutana, hatuna ushikaji. Mimi na mjamaa hatuna ushikaji. Yeye anafanya game yake, anafanya game yangu. Namjua, ananifahamu, lakini sio wana.
Maybe ikitokea labda kuna namna wewe unatakiwa sasa umfuate brother umuombe collab Mex,
Nimfuate blaza nani? Blaza, mwanangu unapenda kuita watu mablaza blaza. Yaani blaza wako na mwanangu unaona mimi mfupi nini, unaona mimi mdogo au sio?
asiheshima tu.
Sasa mwana ananiambia blaza blaza.
Hapana, yani ninacho si heshima tu, haya maneno ya mtaa tu tushazoea.
Yule unamuita blaza, huyu unamuita blaza.
Tushazoea kwamba mtu big.
Unanichanganya, mimi najua blaza, tuendelee.
Haya basi okay. Tuseme tu ikitokea leo Mex inatakiwa kukutana naye, uombe hata collab au mfanye ngoma pamoja, wewe unyama.
Mimi nimuombe collab.
Uombe hata yeye aombe tu, whatever, ila tu mfanye ngoma pamoja.
Tunaweza tukafanya, si ndio pale pale tunarudi. Si ni biashara, si ni kazi. Kama mimi nitahisi kuna mziki wangu anaweza kukaa, nitamwambia wewe mzee, hebu unaweza kuua. Kama yeye anahisi nina goma yake anaweza kukaa, anaweza kaniambia it's okay. Lakini yani sio kitu ambacho nimewahi kukifikiria.
Kwa mwaka huu tumeona bwana kwa tuzo zimekuja za TMA zinaendelea, serikali kidogo imeboresha huduma na mambo yanakuwa fresh. Nataka nijue Bosho anashiriki kwenye kipengele cha hip hop.
Hapana, sijawahi kutuma kazi yangu yoyote kushiriki.
Kwa nini?
Sijui kwa nini, labda nahisi bado kuna vitu ambavyo kwangu mimi binafsi, sio kwa serikali au kwa watu wengine, kwangu mimi binafsi naona bado.
Kwa wewe kwa sasa hivi hautoshiriki tuzo?
Hapana, si unaandikisha, sijui unajaza fomu, unatuma nyimbo, mimi sijafanya hizo process.
Yeah. Ila tuzo gani ambayo unatamani maybe hata ushiriki nje na Bongo? Magrammy.
Na mimi binafsi tuzo itokee tu, lakini mimi nafanya kwa sababu ya watu wangu, nafanya kwa ajili ya maisha yangu, nafanya kwa sababu ya career yangu, sifanyi kwa sababu ya zawadi wala tuzo. Yeah.
Msanii wa hip hop bwana anasadikia kwamba akiwa andiki diss track hazingatiwi. Mfano Dizasta alikuwa anatoa mangoma kibao akawa anasikilizwa, lakini amezingatiwa zaidi na ma diss track yameenda zaidi baada ya yeye kubishana na bwana Cosmas. Je, kwa upande wako unahisi inasaidia kwenye muziki wako kwenda mbele?
Haisaidii chochote, ni unafiki tu wa watu fulani hivi kwenye game hii. Mimi kuna line yangu nishasema hivi, mablaza washapata hela, anakwambia mablaza washavaa suti, wamepata hela na fame, afu madogo awe na beef eti kuchangamsha game. Game imejaa unafiki na vinyongo, wachache, yani vitu kama hivyo. Iko hivi, Hawa watu ambao umesema walikuwa wanapewa airtime yao walikuwa wanafanya mangoma mengi sana wapate airtime, lakini baada ya kuanza kudisiana nini nini, na hivyo vitu vimeenda viral kiasi kwamba unajua hivi vitu vipo kwenye muziki, lakini mtu sometimes anaweza akachukua vile vitu vikaenda personal.
Yeah. My time interview nyingi. Ndio. Personal, yeah.
Mfano ule wimbo wa Underrated Remix itakiwa yupo Rapcha sijui nani nani, lakini Rapcha alijitoa, ambapo Stamina mwenyewe alisema Rapcha kajitoa kwa sababu ambazo kasema yeye kuna watu mule, sio mtu, watu kwenye ile nyimbo hawezi kufanya nao mziki mpaka anakufa.
Yeah. Watu.
You know, ni kauli kubwa sana yani ukiweka hivi unakufa mpaka.
Kwamba Rapcha hawezi kufanya underrated kwa sababu kuna watu kwenye ngoma ya Stamina.
Rapcha ni mtu wa kwanza kabisa kwanza kuingiza vocal kwenye ule wimbo kabla hata sisi, lakini kwenye wimbo hayupo.
Baada ya kuhoji hoji nini bro vipi?
Aliomba yeye, aliomba, alimwambia Stamina brother, nakuheshimu, lakini kutokana na sababu za kibiashara na sababu zingine binafsi siwezi kuwepo kwenye wimbo kutokana kuna watu siwezi kukaa nao kwenye wimbo mmoja. That's it.
Kuna msanii mwingine aliniambia kwamba hawezi kushiriki underrated ya Stamina kwa sababu yeye sio underrated. Kwa nini nyinyi mlikubali?
Watu wengine bwana, sijajua wewe ulomuuliza ni nani, lakini maana ya underrated si unajua, yani underrated ni kama kudogosha, yani kwamba okay, mi ni mkali, mi noma and everybody knows, but kuna watu wanajaribu kufanya hamna, wewe sio mnoma, wewe sio mkali, kwa wengi wanatu underrate.
Ndio. Kwa maana ya wanaotafsiri watu ni kwamba underrated ni mtu ambaye maybe kwenye muziki anajua ana kila kitu lakini hajazingatiwa au hajapata nafasi.
Ndio tunarudi pale pale, na huo ndio ukweli usiopingika.
Asa blaza kweli Pima Wenge hajazingatiwa?
Pima Wenge na Darasa, nani ana labda anazingatiwa sana
Darasa mangoma yanaenda lakini Pima Wenge anazingatiwa.
bro? Yani wale watu wote ulioona kwenye ile ngoma ni wakali, ni wanoma, lakini ni underrated. Kuwa underrated maana yake ni kwamba wanastahili zaidi ya kile, lakini hawako pale.
Ndio. Hawako pale.
Yes.
Kwa hiyo namna nitakiwa mzingatie.
Kwa hiyo yani mtu ambaye anakuwa underrated ni mkali kuliko hata ambaye yuko overrated, ambao wanamu overrate, sio?
Bosho alipataje sharp kwenye ile ngoma pale?
Nimepata sababu kwa sababu mimi ni mkali ila wanani underrate.
Ulimpigia simu brother au ilikuwaje kwaje mpaka uingie?
Comment za sababu alikuwa mtu akifanya kwa mfano Rapcha kaingiza Stamina na mpost. Oya Rapcha tatisha, Maarifa kaingiza, Maarifa na atakuwepo. Kwa kwenye comments hapo akipatikana na fulani itakuwa noma, hapo ndio tukamentioniwa mimi sijui Dizasta na watu wengine wakaongezeka. Lakini ile ilikuwa ni track yao ambao watu walikuwa shaipanga
Washaipanga. Kwenye maisha ya kawaida kila mtu bwana ana starehe yake. Mfano Bosho kwenye maisha yake, starehe yake au burudani yake yeye nje na muziki, kitu gani ambacho anapendelea yeye? Maybe wanawake sana, maybe yao yao sana, maybe yao yao yani kijiti.
Yao yao ndio. Aha.
Alafu kitu kingine bwana, yeye ni mtu wa mpira na soka. Bosho yuko wapi hapa?
Ni mwanangu. Yaani ukiacha masuala ya muziki napenda kufuatilia vitu vingi vingi sana, siasa, mambo ya dini, yani vitu kibao.
Starehe yako sio unachofuatilia. Starehe ya Bosho ni nini? Mimi starehe yangu kwa mfano.
Style yangu sana mwanangu ni muziki na mpira. Mimi napenda sana Simba.
Totos.
Bebes always mwanangu, ukiwa mwanaume lijali bebes as usual.
Sehemu gani tumefikia toka Bosho aanze kufanya mziki, ana umbali gani kufika international mpaka sasa hivi?
International.
Yaani au sio lengo lako?
International kimataifa.
Kimataifa.
International mwanangu. International. Ngoja tuanze tumalizie hapa Bongo. Bongo bado hatujamaliza. Tumalizie Bongo tutaenda international.
Mtu gani ambaye kwenye game hii unamuheshimu kwamba amefanya Bosho leo mpaka afike hapa?
Mashabiki zangu. Kwanza tuanze na Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Mashabiki zangu.
Yeah.
Rest in peace Bibi Nesi. Mimi bibi yangu alikuwa ananisupport, hajawahi kuniambia hata siku moja acha muziki.
Kwa hiyo tukisikia mtoto wa Tabu mjukuu wa Bibi Nesi, Bibi Nesi ni bibi.
Bibi yangu kabisa mzaa mama ambaye ndo amenikuza na kunilea na kila kitu yani. Yeah, kwa hiyo yani kitu ambacho nasema, umeniambiaje? Mtu ambaye
Yaani unaweza kumpa shukrani kwamba kafanya Bosho kawa hapa leo.
kama ni mtu sawa, tumweke pembeni tu, Mungu sio mtu, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini namshukuru bibi yangu, nawashukuru mashabiki zangu, nawashukuru media zote ambazo mimi binafsi hakuna sehemu wala redio wala TV Tanzania ambao sijawahi kwenda kufanya interview au kupata nafasi.
Yeah. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo hicho pia nacho ni kitu kikubwa, na nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru media zote Tanzania kwa ujumla wanavyonisupport kwa nafasi yao. Sina wa kumlaumu kusema hawa wachezaji sana ngoma zanga na. Mimi naamini kuna wasanii wengi sana Tanzania.
Yeah.
Kwa kupata nafasi tu ya kupata interview au wimbo wako kuchezwa ni kitu kikubwa.
Chezwa.
Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kwenye hilo.
Yeah.
Yeah.
Yaani nitegemea mimi tusema ah bwana mimi kweli mimi Fid Q bwana. Au bwana mimi Nchakali bwana, da ametisha sana.
Narudi pale pale. Watu wa kwanza kabisa ninaamini wamenifikisha hapa ni Mwenyezi Mungu, mashabiki zangu, media kwa ujumla.
Then tukija individuals, wapo watu wengi sana nyuma yangu, watu wakina Mchakali, wakina Eddytz, wakina, yani mtu yeyote ambaye aliwahi tuliwahi kuongea hata kuniambia njoo, yani mtu yeyote, yani hiyo pia ni kitu exactly.
Wengi sana. Watu kibao. Yeah. Watu kibao sana. Kutoa ushauri nini, kucomment kwenye mangoma huko. Tuame kwenye maisha ya ndoa na maisha ya mahusiano kawaida kawaida. Bosho bwana, ili aingie kwenye ndoa inatakiwa huyo mwanamke awe na vigezo gani?
Siwezi kuoa bado wala siwezi kujibu hilo swali kwa sasa. Ni ayusho tu wanawake wengi ni ayusho, asilimia kubwa.
Wanawake ni mieyusho. Saizi upo kwenye mahusiano au haupo?
Sipo kwenye mahusiano kaka.
Tabia gani ya mwanamke akifanya kwenye mahusiano basi huyo unaachana naye chap chap?
Malaya,
Unamsamea akifanya kila kitu lakini asifanye umalaya.
yani mimi mwanamke naweza kumsamehe kila kitu, lakini sio dhambi ya kuchiti. Kama mwanamke unaweza kumsamehe akikuchiti, muoe huyo ni mkeo. Sasa atakufanya kipi kingine?
Aha, kwa upande wako je, swala gani ambalo hata uje kutulia umeoa huwezi kuacha kwenye mahusiano yako wewe?
Yaani hata kama nikija
Umeoa yani, lakini huwezi kuacha yani kutenda hilo kosa. Kosa gani?
hilo kosa sasa sijajua ni kosa gani vipi. Mimi sijui.
Tabia zako tunaifahamu tabia zako kwa unajua.
Tabia zangu nazijua. Mimi nina gugu kishenzi na kisirani, yani nina short temper. Kwa mtu akinizingua hapo hapo, yani hicho labda ndio kidogo kinani.
Wanawake wengi sasa bwana, imetokea tu wamekuwa na pesa na wenyewe fursa zimekuja, wamekuwa wengi wana hela, wanajiweza kidogo. Maybe Bosho yupo na mtu kwenye mahusiano, huyo mtu ana pesa. Je, kuna haja tena mwanamke huyo kuomba hela kwa Bosho? Njoo njoo njoo.
Mwenyewe nilikuwa nimechoka.
Niambie kuna haja wewe kumpa hela mwanamke mwenye hela hata kama ni mpenzi wako?
Wanasema eti mwanamke hata akiwa na hela, akipewa kitu na mpenzi wake anafurahi.
Hata kama ana 10,000 ukimpa buku ana FL.
Mimi sasa naona miayusho. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Yaani unakuta mimi na 30,000 yangu ya ngama, mimi sina kitu. Yule mwanamke ana pesa ndani, ana milioni 2 milioni. Kweli kwa sababu tu ndo sina kitu nimpe mpenzi wangu nikampe 30,000 na milioni ndani.
Anafurahia, anafurahia.
Alafu mimi
Ndio mapenzi hayo. Unajua wanawake walivyokudekezwa nini?
ndio maana nasemaje sina mpenzi mimi ndo siwezi. Yani hapo ndo, yani hapo ndo paliponishinda kaka. Nimeachwa juzi kati tu, yani mtu
Kisa ni nini?
kisa akavijua nilikuwa namwambiaga sijui, yani kwamba kuna vitu alikuwa ananifugia moyoni.
Uwaga unamsimia stori za maex wako nini, matukio yako ya zamani.
Labda hiyo ni kitu kibaya sana kumbe.
Kibaya sana kwa mwanamke, naamini hivyo. Hata kama amekuta hauko nao, ila ukiwa unamsimulia vinamkaa.
Basi inawezekana hicho ndio kitu. Basi tuliwahi kuongea vitu vile vitatu. Basi tu mwanangu, yani vitu vikaanza kubadilika. Sitaki hata kuliongelea kama.
Mimi naomba nichukue fursa hii kusema jamani, kama kuna mwanamke yote anaweza kumuonea huruma kijana akawa naye kwenye mahusiano na kuvumilia gubu la huyu mwana, basi aishi naye. Nilikuwa na Bosho hapa Ninja yuko, lakini mara ya mwisho ndugu yangu tumeachia ngoma.
Yeah.
Kwanza hongera, mara ya mwisho tumeachia kwa yote inayomhusu, umeenda sana mwanangu.
Yeah, nashukuru.
Mimi ni kitu ambacho nilikiona nikiwa mbali nikasema ah, Bosho yani kapiga hatua kubwa, ngoma zimepokelewa, mangoma yameenda. Sasa saizi una ngoma mpya. Sasa Bosho, audio nyingi sana kwenye digital platform yanaenda. Vipi kuhusu video mwanangu?
Yeah, ndio maana hata this year bado sikuachia ngoma yoyote, ni kwa sababu ya hicho kitu. Watu siku hizi wanapenda kuona kuliko kusikiliza. Ndio niko na stock ya ngoma ndani, niko tu nakamilisha video fulani mbili tatu, then kuanzia next month ni mawe tu, namna audio tu, mawe juu ya mawe.
Mawe juu ya mawe. Nikikukamata huu mkono nijibu swali hili moja Bosho.
Yo,
Bosho, kila ngoma Gigi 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 Gigi, ushaikuwa karibu naye au kuna mtu ni mtu ambaye unamuota crush wako?
ni crush wangu.
Kwa hiyo Gigi kitokea kesho labda amekubali kwamba bwana Bosho bwana uwe tu mpenzi wangu, wewe uko tayari.
Inawezekana nikawa tayari, lakini nikiona ile video ya chuma cha chuma yani
Na mkiki yake ile utaivumilia yote ile, maana yake unajua ukaa naongea ambaye anaongea sana yeye ni changamoto.
ni kiki gani?
Unaweza ukaa naye huyo mwanamke anaongea sana.
Kwanza simwezi bwana, naongea kidding. Siwezi kufuga nyoka, sina unga wa kumlisha kaka.
Asante sana, nashukuru. Out yo yo, follow on Instagram Bosho Ninja Eddytz, we out here, we outside now.
Yo, Bosho Ninja.
Niko na mwanangu hapa, lakini zamani alinipigaga outro moja kali sana, ulinichania mwanangu. Leo siponichania unanionea. Nipe hata mstari mmoja tu. Hata kunsema.
Na wanajala wala wasikupige mikwala. Demu wako photoshoot, shepu kajala, sura da.
Ah!